Patasi iko wapi? Ah, ni lazima tutunze vifaa bwana.
Kwani wewe hujui toolbox inapokaa?
Ah, karibu bwana. Habari? Safi za siku mbili tatu. Kwema. Karibu.
Bwana, nafikiri ungesogea karibu kidogo tupeane taarifa muhimu.
Kuna taarifa gani tena?
Taarifa ni kwamba Musa amefariki.
Musa amefariki?
Msituletee mbinu za kizamani hizo. Hao wanataka kututapeli. Juzi tulikuwa na Musa hapa.
Ndiyo.
Ni kweli kaka, kuwa na Musa juzi haimaanishi kwamba asife. Ni kweli Musa amefariki. Mimi nimepokea taarifa zake muda si mrefu. Naambiwa kwamba Musa amefariki. Na kweli tukaenda pale ikathibitika kwamba Musa amefariki.
Jamani. Kitu gani kilichomuua Musa tena?
Mimi mwenyewe sielewi. Jana saa 12 jioni tuliachana na Musa njia panda pale. Yeye anakwenda kwao na mimi nakwenda kwetu. Lakini leo napewa taarifa kwamba Musa amefariki.
Sasa Musa anakufaje ghafla namna hii jamani?
Jamani, mimi kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya kijiji, naamini nguvu yenu itakuwa inahitajika msibani. Wacha mimi niwahi kwa ajili ya taratibu nyingine. Tutakutana msibani basi.
Kingo. Kingo. Tumekwisha.
Tumekwisha kweli? Pole sana.
Ah, asante, aishapita.
Dada,
Abe.
samahani sana.
Bila samahani.
Tunaomba utuwe radhi kama tutakukosea. Hatuna nia ya kutonesha jeraha la familia hii. Isipokuwa sisi tuna matatizo makubwa sana. Marehemu Muso tulikuwa tunamdai pesa nyingi sana, na alikuwa ametuahidi kutupa hivi karibuni. Isingelikuwa ni matatizo, sisi tusingekumbusha wala tusingesema kama Muso tunamdai, tungesamehe tu. Ila kwa sababu tuna matatizo na yametushika pabaya, hatuna namna. Tuko radhi kusamehe pesa yote, ila tunaomba mtupatie milioni 1 kama itapatikana, ili sisi tukajikwamue na haya matatizo.
Kwa sasa hivi Muso kashafariki. Kwa masuala yote kama familia inatakiwa ikae ijadili kwamba inafanya nini. Masuala ya pesa ya Muso mimi naifahamu stori yake vizuri tu. Mmenielewa kaka zangu? Kwa hiyo kwa sasa hivi Muso kashafariki. Kwa hiyo kama familia inatakiwa ikae ijadili kwamba itafanya nini. Kwa hiyo nawaombeni muwe wavumilivu kaka zangu.
Mama, sisi hayo yote tunayafahamu.
Lakini mpaka tumekuita kukwambia hili, sisi tuna matatizo mama. Na mama kubaliana tuna Muso angetulipa hiyo pesa haraka iwezekanavyo. Ndio maana sisi kuna mambo mengine tumeyafanya huko nyuma. Kuna watu wengi wanatudai. Na kama hatutoipata hiyo pesa kwa kipindi hiki, tutapata matatizo makubwa. Tunaomba utusaidie mamangu.
Kakaangu, kwenu kuwa waelewa. Muso kwa sasa hivi kafariki. Kwa hiyo kama kafariki, hakuna jambo lolote litakalofanyika zaidi ya familia yenyewe kulifanya lile jambo. Ndio maana nikasema naombeni kwenu wavumilivu. Siku mbili hizi hizi familia itakaa kwamba ijue itafanya nini. Sijui tumeelewana.
Mama, ina maana unashindwa kabisa kufanya chochote ili mradi sisi tupate angalau milioni 1 tu. Hata wewe kama unayo utuazime basi ili sisi tukalipe, alafu mambo mengine yataendelea baadaye.
Kakangu, mimi ningekuwa na hela ningekuwa nishatoa. Kwanza mimi sipendi usumbufu. Nadhani ushirikiano wangu mmeuona tokea mwanzo. Kwa hiyo kama tokea mwanzo nilikuwa na ushirikiano na nyie, nadhani mpaka sasa hivi tutakuwa tunashirikiana mpaka lile jambo la kuja kuisha. Ndio maana nikasema naombeni kwenu wavumilivu kaka zangu. Sijui mnanielewa ninavyowaambieni hivyo.
Sawa dada, sisi tunafahamu matatizo, elewa, ila tunaomba kitu kimoja. Mtakapokaa hicho kikao cha familia, basi chochote kitakachozungumzika pale utupe taarifa mapema ndani ya hizi siku mbili. Kama tumepata au tumekosa tujue, tuangalie tunafanya namna gani ili sisi tumalize matatizo yetu.
Mimi haina shida. Familia itakachozungumza chochote kile nitawafikishieni. Chochote kile. Kama nilivyowaambia nitokea awali, kama ushirikiano wangu wa mwanzo na sasa hivi utakuwa vile vile, sijabadilika.
Sawa, na sisi tupo hapa tokea jana. Kwa pia tulikuwa tunaomba ruksa sisi tuelekee nyumbani ili tukaendelee na mambo mengine.
Sawa, mimi nawashukuruni jamani. Karibuni. Haya, asante.
Mimi hainiingia akilini kabisa. Na wala siwezi kukubaliana na hili swala. Yaani mtu anakufa kama kuku. Ha! Yaani hapa kutakuwa tuna warake. Si bure.
Tatizo sio yeye kufa. Kila binadamu ni lazima atakufa. Isipokuwa kifo cha Muso kimetuweka sisi pabaya sana. Unajua hii nyumba tunaenda kuipoteza kwa pesa kidogo sana. Ukisikia kukosa radhi za wazazi,
Njia tuliyopita ni ngumu sana. Wewe unadhani tutamlipa nini yule mzee? Ikiwa mtu aliyotakiwa atulipe naye ameshakufa, ndo tunakwenda kupoteza kila kitu sasa. Hapa mimi nachokiona ni kufanya jambo tu. Hapo kuna namna ambayo imefanyika. Hapa kuna namna kabisa nakwambia ambayo imefanyika. Muso hawezi kufa hivi bwana.
Kingo, sasa umenifungua akili. Hata mimi naona hiki kifo sio cha kawaida. Hivi unayakumbuka yale maneno aliyoyatoa yule mzee siku ile anakunywa maji? Sasa tutaona tutamdai nani.
Na mimi hofu yangu ndio ilikuwa hapo hapo. Siku tayari zinakwenda hizi. Na yule mzee mwenyewe kama unavyoelewa, kwenye masuala ya hela hana mchezo hata kidogo. Cha msingi hapa ni kufanya jambo mapema. Tusizembee. Tusizembee kabisa kaka.
Mimi nadhani masuala ya msiba yashapita.
Ndio.
Lakini katika kupita hapo, Kabla ya msiba kulikuwa kuna jambo ambalo watakiwa tulifanye. Wale vijana siku ya msiba walikuja, wakaniita, nikaenda kuwasikiliza. Wale vijana siku walipokuja wakasema, dada, sio tuna shida sana, angalau ikiwezekana tupatie milioni hii moja.
Milioni moja?
Ndiyo. Nikaambia jamani, mimi kwa sasa hivi nipo kwenye msiba, sina pesa. Ila kwa vile bado tuna pilika pilika za msiba, naombeni mtuvumilie. Baada ya msiba sisi familia tutakaa, tutakachokizungumza chochote mimi nitawafikishia. Wale vijana kweli walinielewa, wakasema sawa dada. Kwa hiyo nikaona leo ndio tuanze kuzungumza ili swala kwamba inakuwaje kwa wale vijana.
Mdogo wangu, dada mwenyekiti, bahati yetu nzuri ni kwamba tuna mwenyekiti humu. Umefanya jambo la maana kweli kweli, kwa sababu ungekaa kimya bila kutukumbusha, wale vijana wangefikiri labda tumewadharau, lakini hakijaribika kitu, kwa sababu huyu kijana alituhakikishia kwamba biashara za Musa anazielewa na namna ya kulipa deni alikuwa na mashaka 100%, alituhakikishia kwa hiyo. Kwa hiyo huenda sasa hivi atatusaidia yeye. Eti kijana, si hivyo
Ni kweli mzee wangu. Ila mimi nafikiri ni kwanza niwaombe samahani. Kiukweli ni kwamba sikuwa najua mpango wote wa Muso wa kupata ile pesa ambayo inaweza kulipa ile deni. Ila Muso aliniaminisha kwa maneno, na mimi niliamini kupitia maneno yake. Alivyonieleza ni kwamba kuna mpango wake ambao unaweza kusababisha akapata ile pesa kwa ajili ya kulipa ile deni, si vinginevyo.
kijana? Ina maana kujiaminisha kote kule na kutuelekeza, kutuambia kwamba una uhakika 100% kwamba Muso atalipa kupitia biashara zake na mipango yake. Ulikuwa hujui chochote?
Ni kweli mzee wangu, mimi nilikuwa sijui chochote. Niliaminishwa tu kupitia maneno yake. Kwa sababu kama tunavyofahamu Muso ni ndugu yangu, ni jamaa yangu. Sikuweza kumkatalia kwa sababu hajawahi kuniangusha na hajawahi kuniongopea. Ndio maana niliamini moja kwa moja kwa 100% ile deni litalipwa kupitia ile pesa.
Ama kweli siku ya kufanyani miti yote hutelezi.
Ndugu zangu, mimi hili swala linaniumiza kichwa kulikoni nyinyi wote, na nikiwa haswa mimi ni mwenyekiti wa hichi kijiji. Sasa mimi naomba tufanyeni kila njia ili swala tulimalize, ili mimi wanakijiji wasione na mbeba Muso kwa sababu mwanangu.
Mimi nafikiri kwa upande wangu tusiende mbali sana. Mheshimiwa mwenyekiti, mama, tuangalie tu ni jinsi gani, kwa sababu mwenzetu ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuangalie tu jinsi gani tunaweza kulipa ile deni. Naona hiyo ndio itakuwa kitu cha msingi sana.
Mimi nachofikiri dada yangu, mwenye kipande cha shamba au visenti ndani, tujikusanye kusanye tupate hela tulipe.
Kaka, hapo hapo siku yetu tunakaa pale kwenye kikao mbele yako mwenyewe, mimi nimemkazania Muso, nikasema mwacheni mkazanie. Wewe ukasemaje? Ukasema umekuja sio kutenganisha udugu. Ni kweli eh? Sasa ndo hapo mambo ishashindikana, afu saizi useme kwamba eti sijui mtu mwenye kisehemu auze. Mimi kwa mimi hapa kwa kitu kama hicho kwangu kwako kabisa.
Karibuni.
Naamini mwapo.
Tunashukuru kaka.
Unaweza kuniambia kwa majina mnaitwa nani?
Mimi naitwa Jobe, ndugu yangu anaitwa Kingo.
Mama yenu?
Mama yetu amefariki miaka mingi sana. Alikuwa anaitwa Mwamvua.
Mganga, wewe tuambie kila kitu, wala usiogope kutuambia, kwa sababu sisi tumejipanga na wala hatutotoa siri yoyote kwa mtu mwingine. Wewe usihofie chochote kile.
Na mnataka kujua kilichosababisha kifo chake.
Sawa sawa.
Sawa, nisubirini. Kuna kitu nikachukue kitakachothibitisha.
Huyu mganga inaelekea ni kiboko.
Na huyu tunaondoka na majibu yote hapa hapa.
Hey, mtu ukimtazama kama unamdharau dharau, lakini ukimchokoza we.
Kijana, hii ni mara ya pili na kukanya. Acha kunifuatafuata.
Mzee, wapi tena mimi nakufuata?
Wale vijana unayetaka kuwasaidia ni kazi yangu. Nilikuwa nakuja kwa maneno, sasa nitakuja kwa vitendo.
Niwaambie. Umeona huu mti? Ndio. Huu mti mara nyingi huwa unaota makaburini. Mara chache sana ndio unaota sehemu nyingine. Ndugu yenu hakufa kwa kurogwa.
Unamaanisha kifo chake Mungu amepanga?
Ndiyo. Na kifo chake ni cha kawaida kabisa. Ila inaonyesha ni malaria.
Muso hakuumwa kabisa. Muso alikuwa ni mzima
Kweli?
Ngoja niwaambie, wakati mwingine malaria inaweza ikawa iko ndani kwa ndani. Ukijisikia homa kidogo tu unakula kidonge, na hii inawapelekea watu wengi kuwa hivi, na inaonyesha kabisa ndugu yenu hakuwa anatumia chandarua wakati wa kulala.
Do.
Hili nawapa hata nyinyi, kila mtakapokuwa mnalala mara kwa mara mwezi kutumia chandarua, itawaepusha na kupata magonjwa kama haya.
Ishakuwa kazi sasa hii.
Mna tatizo lingine?
Hapana. Sisi shida yetu ndio ilikuwa hiyo, kutaka kujua kifo cha ndugu yetu, kwa sababu tuna utata. Yaani hiki kifo kina utata hiki.
kabisa.
Mtu anakufa kama hii nini bwana?
Karibuni.
Asante. Samahani
Bila samahani.
dada, sisi tumekuja, tumekaa, tumejadili, kuna vitu tumekosa ufumbuzi wake. Shida yetu sisi, yule mzee tuliomkuta siku ile usiku, sisi tuna mashaka na kifo cha Muso. Tunaamini yeye ni mtu pekee ambaye anaweza akatupa majibu ya maswali yetu.
Yaani kwa kifupi, sisi tuna shida na yule mzee, tunataka tuonane naye, alafu kuna mambo yetu tunataka tumwambie. Naamini tukishamwambia yeye kuna mambo atatuambia sisi.
Yule babu kwanza haishi hapa. Na pia yule mzee alikuja hapa, kuwepo kuna shughuli anatakiwa ifanye. Baada ya kumaliza ile shughuli akaondoka.
Na inavyosemekana yule babu kaenda Omani, ndo alikoenda. Anajua kwamba yule mzee angekuwepo mambo mengi tu yangeenda sawa. Labda tumsubirie atakaporudi, kwa sababu familia nzima inamsubiri yeye kusudi maswali yetu tupate majibu.
Nina mengi ya kuzungumza, lakini siwezi kuzungumza hali yako peke yako. Kamwite na mwenzio.
Jamani, hizi habari za kujiana usiku mkiwa uchi zimeanza lini?
Hii ndo dawa pekee ya kunifanya nisionekane na wale. Kwa maana mlipokuja mchana kuna watu walikuwa wamewafuata kujua nyinyi mna kitu gani, na niliwadanganya tu yale yote ambayo nilikuwa nimewambia kuhusu ndugu yenu.
Jamani, mbona sijaelewa maana halisi ya maneno yako?
Maana yangu ndugu yenu hajafa, na hapa inahitajika tufanye la kufanyika, na mimi nimejitolea ndani ya moyo wangu kuwasaidia. Tufanye haraka ili tuweze kulifanya hili swala. Ndiyo. Na kazi hii inahitajika ikafanyike makaburini, sio mchana jua likiwa linawaka, ila ni usiku kama huu, kwa sababu huyu mtu wao hawana kazi naye, wamemchukua tu kwa ajili ya kuwa nyinyi.
Sawa, sisi tuko tayari.
Basi inabidi tufanye haraka ili tuweze kulifanya hili jambo, na mimi tutakwenda bega kwa bega ili ndugu yenu aweze kurudi. Sawa, mimi nakwenda jamani, ila samanini sana kwa kuwasumbua.
Ndugu yangu mzee Limbalimba, kazi mpya ndio ishakuja. Mimi ninachokiona, tuwatafutie kijana, tuwakabidhi wale watu, tumalizane nao.
Kwani yule kijana wa juzi, kwa nini tusimchukue tukawakabidhi wale?
Ina maana una maana na wafaa yule?
Ah, kwa kazi yao wale anawafaa kabisa.
Mimi nilikuwa nafikiria utafute mtu mwingine mwenye nguvu anaoendana na mahitaji ya wale watu, tuwakabidhi, basi tutakuwa tushamaliza kila kitu.
Yule anawafaa kulingana na mahitaji yao. Kama una wasiwasi niachie mimi.
Sawa, kwa sababu wewe ni mkubwa wangu na ushafikia maamuzi hayo. Ila mimi ninachokiona au ninachokiomba, lolote litakayotokea juu ya swala hili, mimi naomba lawama zisitikute mimi.
Ah, we niachie mimi.
Basi mimi nashukuru kusikia hivyo, haina shida.
Leo tumekuja siku mbaya mno, na tena kuna hatari kubwa inaweza kutukuta, ima mimi ama nyinyi. Kazi ile iliyotuleta hapa, wenyewe wamekuja kukabidhiana, na kama sikuwapaka ile dawa ambayo mimi nilikuwa nimewapaka, wangeshatuona. Kitakachokuja kutokea ni kufa mimi ama nyinyi. Unazisikia hizo sauti? Unazisikia? Unazisikia hizo sauti? Wanapeana ishara hapa hawawezi kuja kwa sababu ya uwepo wetu sisi. Na yule mtu ambaye tumekuja sisi kufanya kazi yake yupo au unataka kumuona? Unataka kumuona? Mimi niwaombe nyinyi muende, hii kazi mniachie mwenyewe, na kama mpaka kufika saa 12 asubuhi nitakuwa sijarudi nyumbani, muje mahala hapa, ima mchukue maiti yangu au mje mnibebe hali ya kuwa niko mahututi sana.
Sasa kama kazi imeshakuwa ngumu, kwani tusiondoke pamoja?
Hapana, niliwaahidi toka mwanzo nitawasaidia. Basi nyinyi nendeni, nendeni. Jamani, ndugu,
Habari za huko utokako?
salama. Japo kazi ilikuwa ni ngumu ngumu kuliko ugumu wenyewe.
Lakini vipi swala letu, tumefanikiwa?
Cha kushukuru tumenusurika, ila mengine tutazungumza zaidi. Nimechoka mno, naomba mnichikie maji ya moto.
Kingo, sasa mbona mimi sijaelewa chochote? Jibu lake limeniweka njia panda.
Hapa cha msingi ni kuvuta subira tu, tufanye kama alichotaka, alafu baadaye tutayajua mengi.
Hapa maji ya kunywa, sisi tunapata wapi sehemu ya kuchemshia maji?
Hilo itabidi ngoja nikamuulize basi.
Sawa.
Mganga, babu, dokta, mganga. Mganga. Jobe.
Naam.
Mganga hayupo. Njoo. Mganga alikuwa amekwenda wapi?
Si amekuacha pale nje hapo.
Mama, nazi sijui kavu biangalie.
Dada wana usiku. Au kuangalia nazi
Ah, mimi sasa sielewi mwenzangu.
ukitikisa itoi maji. Na mama mchele mbaya kama nini? Una mapumba, una manini?
Uvivu tu unakusumbua wewe.
Unauliza kitu mzima mwenyewe uko uone. Ah, ndo unanishusua. Mbaya mbaya mbaya. Karibu.
Sasa hivi.
Salama za leo. Habari za nyumbani?
Huko nyumbani kuna waka moto.
Moto?
Ndio. Yaani nyinyi wakubwa msipokuwa makini na hiki kijiji kinapotea kabisa. Maana sasa hivi kuna watu wanajifanya wako juu ya wengine. Tunanyanyasika kweli sisi. Ah.
Yaani hapa kuna watu wanajidai wao ndo mahakimu wa maisha ya wengine. Wao ndo wana haki ya kupanga nani aishi nani asiishi. Fulani awe hivi, fulani awe vile. Sasa maisha gani haya?
Wanangu, hebu nifafanulieni vizuri. Hii mbona siwaelewi?
Yaani mama, kuna watu wanajidai hapa kijijini wao ndo mahakimu wa maisha ya wengine. Wao ndo wanapanga nani aishi, nani hana haki ya kuishi, nani awe hivi, nani awe vile. Sasa maisha gani haya?
Tena mama, mimi nikwambie jambo moja. Kijiji chetu sasa hivi, kila kinavyozidi kwenda, hey, moto unawaka mkubwa kweli, lakini unawakia chini chini. Unawakia chini chini. Sasa siku ukiwaka juu hakuna atakayebaki. Hivyo unavyotuona sisi hapa tuna matatizo kweli kweli. Lakini tukitembea mnatuona tuko kawaida tu.
Yaani yule mjomba alikuwa kila kitu kabisa katika maisha yetu. Yaani sasa sisi tunafanyaje?
Mjomba kufa sasa ndo hivyo. Sasa mjomba anakufaje kipindi hiki jamani? Mjomba anakufaje?
Wakati sisi ndo tunamtegemea yeye tena.
Nyamikoo hii. Naona mtambana cheche huo.
Kama ndo hivyo bwana.
Si acha tupeleke taarifa kwa watu wengine.
Mjomba. Mjomba yetu.
Mbona mnaondoka wanangu?
Simuona Nyamikoi? Bangi zile. Hao na lolote.
Hata waeleweki. Umeelewa?
Habari zao.
Salama.
Sasa nyinyi mtawaelewaje wale na wale wavuta bangi? Ndio wale si wavuta bangi tu nyinyi hamwajui. Wewe uone maongezi yao, mara mjomba. Mimi nawasikiliza tu. Mimi nawatazama tu. Mara kijiji. Simeona mpaka hao wanaondoka. Wewe tu wale hawana lolote. Kuna habari gani? Wewe maana mchele huo ndio mbona leo mchele kidogo noga.
Jamani, hivi haya maisha ya Kingo na mwenzake Jobe nyinyi mnayaonaje wanangu?
Hata sisi tunaonaje? Wale wameakanyaga. Wale wameakanyaga. Tendo walofanya.
Kwani wamefanyaje?
Hii. Ngoja pata mwanangu.
Sina taarifa zao.
Yeye na kaka yake wameenda kwa mzee Kirumbi.
Kwa mzee Kirumbi?
Wakamkopa pesa. Baada ya kumkopa pesa wakaika nyumba zamana.
Kwa maana hiyo ile nyumba ndo ameweka dhamana katika pesa ambayo amechukua kwa mzee Kirumbi.
Kwani ninapokuambia wale wamekanyaga wafikiri utani?
Sasa kama kwa mzee Kirumbi Mimi nawaambia wamekwisha.
Na kwa jinsi yule mzee jinsi ambavyo anafahamika hapa kijijini. Yaani sijui.
Wamekanyaga.
Wale hawajataka ushauri kutoka kwa mtu yote. Yaani bora wangetafuta ushauri kutoka kwa mtu, hata sisi kuja. Vijana wenzao wangekuja moja kwa moja. Ye na kaka yake Jobe pap mpaka hapa. Sisi tungewapa ushauri. Lakini wamesubutu wenyewe, wamejifanya wanaweza. Sasa maji yamewapo. Wapi hapa? Hapa wapi baba?
Shingoni.
Basi kuna nini? Na huu mwaka wao mzee Kirumbi
Lakini wale si kuna mtu ambaye alikuwa anamdai
amekufa.
Hao wamekwisha, ninavyokuambia. Yaani hao wamekwisha.
Wanaishije hapa kijijini kwa jinsi hali ilivyo hivyo na yule mzee?
Hawana cha kuishi, wamekopa dhamana nyumba na ile hela ambayo walikopesha kule, mtu kashakufa. Kuna nini? Hamna kitu hapo.
Baba, sisi tumekuja tena kwako kwa mara ya pili. Tumekuja kuomba tena msaada. Tunajua sisi na wewe tumeandikishana mkataba, lakini tunaomba utusogezee tarehe mbele hata kidogo tu, kwa sababu vitu vyote ambavyo sisi tulitegemea vimeharibika baba.
Nimesema hivi, mimi sijui la mwadhini wala la mdiswala. Umesikia? Mimi ninachotaka mimi ni pesa yangu. Kama pesa yangu hamna, nasubiri muda tu naenda kuchukua nyumba yenu.
Baba.
Mzee Kirumbi, sisi kuna mtu tulikuwa tunamdai pesa yetu nyingi tu. Tulikuwa tunategemea akitulipa ndio tuje tukupe pesa yako. Lakini bahati mbaya mtu huyo amefariki. Tena amekufa ghafla.
Ni kweli baba, ni kweli.
Nasema kifo cha Muso hakihusiani na hela yangu mimi. Mimi nachodai hela yangu. Afu mimi sasa najali muda. Umesikia bwana? Hiyo mimi sielewi. Na ngojea siku chache tu nikauze nyumba yenu. Nendeni mkatafuta fedha zangu. Sina mchezo.
Baba.
Ikiwa niliweza kuwadhibiti, basi leo ni ile siku ya mimi kutimiza kazi yangu. Maana malipo ya mtenda mabaya ni ubaya.
Mbona mbio mbio kwema huku?
Ndugu yangu, huko si kweli.
Nani?
Kweli nimeamini dunia tunapita. Yaani mzee Limbalimba na ujasiri wake wote na unguli wake na ungangali wake leo ameiaga dunia.
Limbalimba? Hayo naongea una hakika kwa sababu Limbalimba jana tumeachana na mimi na yeye kijiweni. Anakwenda kwake kulala na mimi nakwenda kwangu. Hana tatizo lolote.
Ndugu yangu, nimeumbuka. Nishakuwa peke yangu tena mimi. Na tena cha ajabu Limbalimba anakufa peke yake. Ndugu yangu, nimeumbuka mimi. Sina tena msaidizi. Yule ndo pacha wangu mimi.
Sikuelewi.
Sasa mkubwa mwenzangu, wewe endelea kusambaza habari kijiji chote na mimi ninasambaza habari huko nienda.
Halina shaka. Wewe una matatizo gani? Wewe una matatizo gani?
Kwani nini vipi jamani?
Mimi najua naona nakimbia naona
Mzee unaungua mimi.
Jamani, kimetokea nini?
ndio hivyo unavyoona mimi mwenyewe sijui.
Hatujui.
Naungua mimi.
Sasa huo moto uko wapi jamani? Mbona atangaza huko?
Hii ni kazi yangu mimi.
Mwenzenu unaungua mimi.
Hawa ndio waliokuwa wanafanya yote yanayoendelea hapa kijijini. Na mwenziwe tayari nishamtanguliza. Nilikuwa nimemwacha yeye kama kielelezo tu ili muweze kuona na kushuhudia na kusikia kwa masikio yenu. Kama mimi nawaongopea, yeye mwenyewe anao uwezo.
Ala oye. Sisi ndio tulikuwa mimi na mzee Limbalimba tumemuua Muso na ule mtoto mchanga tumeua sisi.
Basi inatosha. Mimi nadhani nimemaliza, sina la ziada tangia. Mwenyekiti, muda wowote kuanzia sasa kuna tukio litatokea ofisini kwako. Jamani, mimi nakwenda.
Hata sielewi.
Lazima tukubali ukweli. Hili jambo sisi limeshatushinda. Siku yenyewe iliyobaki ni moja. Hivi kweli tunaweza tukapata pesa nyingi kiasi kile? Mimi nachoona hapa cha msingi kabisa ni kuanza kutoa vitu na kuhamisha taratibu ili kuificha hii aibu.
Ni kweli Kingo, hakuna kitu kibaya kama kuchekwa kushindwa. Ni bora tuchekwe kipindi ambacho tayari tumeshaondoka. Hakuna jinsi. Kitu ninachokifikiria, itanibidi niende kule ukweni kwangu nikampe taarifa hizi mke wangu ili naye ajue kinachoendelea.
Jobe, katika vitu ambavyo utaonyesha umekurupuka, hiko ni kimojawapo. Hupaswi kumpa shemeji taarifa mbaya kama hiyo. Miongoni mwa taarifa mbaya tulizonazo sasa hivi, hiyo ni mojawapo Jobe. Mimi nachoona tumwache kwanza shemeji ajifungue. Akishajifungua salama, tutakwenda kumwambia. Nadhani atatuelewa tu, kwa sababu hii hali ni mambo ya mpito tu.
Sawa.
Kuna nini? Mbona mbio mbio? Kwema?
Kwani nyinyi hamna taarifa?
Sasa kitu gani?
Dunia imebadilika. Inasemekana mtu aliyekufa juzi juzi leo amefufuka.
Na inasemekana yupo serikali za kijiji. Twendeni jamani tukashuhudie maajabu. Twendeni, twendeni haraka.
Twendeni, twendeni.
Huko mtokako tena.
Tumwambia twendeni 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 twendeni. Mmejiburuza. Yaani hapa shughuli ishaisha.
Yaani ndio kwanza tunafika pale, tunamkuta mtu alifufuka, anapandishwa kwenye gari, anapelekwa hospitali ya wilaya.
Mtu mwenyewe aliyofufuka ni Muso.
Muso?
Ndio.
Huyu Muso Madega?
Muso huyo huyo.
Kwani sisi Muso hatumjui?
Jamani. Yaani mmethibitisha kabisa kwa macho yenu mmemuona Muso huyo. Huyo ndo anapandishwa kwenye gari. Mmemuona nyie?
Kwa macho yetu.
Muso amefufuka.
Dunia ina mambo.
Yaani dunia hii acheni. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu tumshukuru sana. Yule mzee Bakema na mzee Limbalimba na wachukia kutoka moyoni. Yaani bora walivyokufa. Maana ndo chanzo ya migogoro yote hapa kijijini. Chanzo ya mauchafu yote hapa kijijini. Yaani watu ni wachawi wachawi, hawana hata chembe ya huruma. Yaani bora Malepa alivyoumbua. Yaani nimewachoka wale wazee, yani sina hata cha kusema. Bora tu walivyokufa.
Yaani mimi ndo sina hata la kusema.
Yule Malepa tumshukuru sana, yeye ndo alowaumbua. Yaani Mwenyezi Mungu asimamia sana.
Malepa.
Hii inaweza ikawa ni ishara njema sana kwetu.
Hatari, hatari.
Huku tena? Ah, wewe nendeni, sisi tunaondoka tena. Wewe unataka kuzunguka.
Vijana, mimi niwashukuru sana. Tena niwapongeze, mna moyo wa kishujaa. Haya mambo mmeyamaliza kule ofisini, lakini mkaona haitoshi, ni bora mje mkutane na sisi tukae pamoja ili muone kama kuna tatizo lingine lilosalia. Lakini kwa mimi ninavyosema ni kwamba tunashukuru tatizo limeisha, hakuna mtu mwenye matatizo na nyinyi, wala nyinyi naona hamna matatizo, na tunawashukuru sana.
Hata mimi nawashukuruni sana kwa uvumilivu wenu. Hili swala liko ofisini kwangu muda mrefu sana. Ingelikuwa wengine wangelipeleka mbele zaidi, lakini nyinyi mlistahamili na kuendelea kuwa na subira. Kwa hilo nawapongeza.
Labda tuseme tu awali ya yote, labda niweze kuomba samahani. Inawezekana labda niliwakwaza pale mlipokuwa mnakuja kudai ile deni, au mimi pia naweza nikasema kwamba labda kama mlinikwaza nimewasamehe. Mimi nilikuwa naomba tu kwamba maisha ndo haya haya, tuende tu sawa, kwa sababu si wote bado ni vijana, kwa hiyo kila kitu kiende sawa.
Mimi naamini kila anachokipanga Mwenyezi Mungu na makusudio yake. Tumepitia hatua nyingi sana hapo nyuma, lakini naamini ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kwamba mimi naomba tudumishe upendo na imani.
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini kila linalomkuta binadamu Mungu yeye ndo anakuwa amempangia. Na hili lililotokea naamini ilikuwa ni njia tu ya Mwenyezi Mungu kutaka kumaliza hili tatizo. Kwa kuwa tatizo limeisha salama, hakuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sisi wala hatuna tatizo na nyinyi. Lakini tu tunashukuru kwamba hili swala limekwisha kwa amani. Na tunashukuru pia na sisi tunakwenda kulimaliza tatizo letu.
Asante sana vijana. Ila vijana mna bahati sana. Yaani mngezembea tu kidogo tu, ile nyumba ingekuwa mali yangu. Na mngeona mbaya kama wanavyoona mbaya watu wengine. Mimi sio mbaya, ila nafundisha tu kujali muda. Hata nyinyi vijana wangu nawashauri msicheke na mtu yote kwenye swala linalohusu pesa. Sawa vijana wangu, pesa ndio kila kitu. Ala, nafahamu masiala.
Sawa. Tunashukuru sana. Tumekuelewa.
Karibuni.
Asa.
Mkiwa tatizo jingine, njooni tu. Hapa zipo.
Ah, shemeji.
Vipi?
Safi mambo.
Safi, shikamoo.
Marhaba ujambo.
Shikamoo.
Barabara huko.
Nzuri.
Shem, mbona kwetu bila taarifa? Kuna usalama kweli huko?
Usalama upo shemeji. Nimetumwa nije nilete taarifa, mkeo kajifungua mtoto wa kiume salama.
Hizi ni taarifa njema kweli.
Ah,